Ni Jumapili ya Septemba 24 mwaka 2017. Karibu katika uchambuzi wa magazeti. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Kama ilivyo kawaida, kila siku tunapata nafasi ya kujua kitu gani kimejiri kwenye magazeti yetu hapa MCL Magazetini. Leo tutakuwa na magazeti mawili, Mwananchi na The Citizen. Kwa kuanza, tutaanza kupata dondoo kitu gani kimejiri leo kwenye gazeti la Mwananchi. Kwa kuanza kabisa, tunaye Elizabeth Edward, mwandishi wa Mwananchi, anatuletea kitu gani kimejiri. Tumsikilize Elizabeth.
Asante Tumaini. Kama unavyofahamu ni takriban wiki mbili sasa zimepita tangu mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu apigwe risasi. Kwa hiyo bado habari yake imeendelea kupamba katika vyombo mbalimbali vya habari. Nasi Mwananchi tumekuletea mahojiano maalum ambayo mwandishi wetu amefanya kule Nairobi akiwa na mke wa Tundu Lissu. Kuna mengi ambayo mke wake amezungumza na vile vile kuhusiana na zile fedha ambazo bunge ilichanga kwa ajili ya matibabu ya Tundu Lissu. Tumeambiwa kwamba jana saa 8 fedha hizo zimeingia katika akaunti ya hospitali. Ukiachana na habari hiyo, habari nyingine tunaona kwamba Rais John Magufuli akiwatunuku kamisheni maofisa wa jeshi kule Arusha ametangaza nafasi za ajira. Amesema kwamba kuna ajira 3,000 kwa ajili ya wanajeshi, vijana wachangamkie fursa hizo. Habari nyingine katika jarida letu la Johari tumeandika makala kuhusiana na mwanamke wa kwanza daktari, alikoanzia safari yake mpaka sasa hivi alipofikia. Kwa undani wa habari hiyo tafuta gazeti letu. Katika upande wa michezo tunaona kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea kutimua vumbi, viwanja mbalimbali. Kuna mechi kubwa kuliko ilikuwa ni ya mabingwa watetezi Yanga akicheza na, tunaona kwamba Yanga ameibuka kidedea. Kwa matokeo zaidi ya mechi mbalimbali zilizotimuka ndani na nje ya nchi, kutana na gazeti lako la Mwananchi.
Asante sana Elizabeth Edward kwa uchambuzi huo. Hivi sasa ni zamu ya The Citizen. Mwandishi wa The Citizen Deogratias Kamagi naye anatuletea uchambuzi, tumsikilize.
Asante Tumaini Msowoya. Gazeti la The Citizen siku ya leo Jumamosi limesheheni habari kemkem. Habari kubwa tunakuletea kuhusiana na uelekeo wa Tanzania kuwa na uchumi mkubwa zaidi kwa nchi za Afrika Mashariki. Habari ya pili ni kuhusiana na kauli ya Rais John Magufuli aliyotoa siku ya jana kuhusiana na vita dhidi ya ufisadi na rushwa. Lakini kuna habari nyingine kemkem. Habari ya tatu inahusiana na kushambuliwa kwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu kulivyoteka siasa za Tanzania. Sasa kupata undani wa habari hizi jipatie nakala yako gazeti la The Citizen. Katika habari za michezo, ligi kuu katika nchi mbalimbali ziliendelea siku ya jana na kuna michezo mingi ambayo ilichezwa. Tumekuletea matokeo pamoja na uchambuzi yakinifu kuhusiana na mechi hizo zilivyochezwa. Kupata undani wa habari hizi jipatie nakala yako gazeti la The Citizen siku ya leo Jumamosi. Asante.
Mpaka hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Tafadhali usikose nakala za magazeti ya Mwananchi na The Citizen hii leo. Pia tembelea mitandao mbalimbali ya kijamii kupata kitu ambacho kinaendelea hapa MCL Digital. Usisahau kusubscribe MCL Digital. Jumapili njema mpaka wakati mwingine. Kwaheri.